Kwanza wewe hufai kuwa mke wa kaka yangu, huna lolote. Elimu yenyewe darasa 7. Kwanza kula unakulala tu, hauna msaada wowote. Kwanza kwenu wenyewe maskini unamnyonya tu kaka yangu. Tunajuta kukuoa. Kaka yangu amekufadhili tu alafu unaleta ujuaji hapa. Unadhani asingekuoa nani angekuoa wewe?
He, we mtoto, funga domo lako kabisa, wala usimdharau mke wa kaka yako. Elimu na ndoa havina uhusiano hata kidogo. Mbona mimi pamoja na elimu ya darasa la 4, lakini baba yako alinipenda na tumeweza kuzaa na kuwalea nyinyi hadi mmekuwa wakubwa na sasa hivi mna kazi zenu. Tena mimi mama yenu nilikuwa si maskini tu, bali nilikuwa yatima nisiyekuwa na baba wala mama, lakini nilipambana na sasa maisha yangu ni mazuri. Hivyo hata yeye umaskini wake si tatizo, anaweza kupambana huyu, kwani ana ujuzi mwingi sana tu, na kesho atamsaidia huyo kaka yako unayemuona leo msomi. Sio vizuri kabisa kumwambia mwana wa mtu hivyo, eti hana msaada wowote. Umeona kaka yako alivyo na afya njema na furaha wewe? Huoni kwamba huyu ndiye sababu ya hayo yote? Kaka yako kuwa salama tu inapaswa umshukuru Mungu kwa moyo wake huyu, moyo wake mzuri. Angeweza hata kamuua huyu. Hivyo hulijui hilo? Usiwa hivyo mwanangu. Dada yangu, naomba ukae mbali kabisa na ndoa yangu, kwani unajitafutia baraa kubwa sana kutoka kwa Mungu. Yeye ndo aliyetuunganisha na ndiye atakayetutenganisha sisi. Kuhusu umasikini wake huyu mke wangu, jua kwamba hicho ndicho kimenifanya mimi nikampata kwa urahisi. Angetoka familia ya kitajiri, sidhani kama angekubali kuolewa na mimi. Napenda ujue yeye kutokuwa na elimu ya juu kama mimi kaka yako ndio sababu pia ya mimi kumuoa, kwa sababu niliogopa kuwa wanawake wasomi. Wengi wao hujivuna na ndoa na usomi wao na kusababisha majukumu yao ya ndoa kuyasahau kabisa na kuleta msuguano sana mkubwa katika ndoa. Nilijua sana msomi asingeweza kwenda kuishi kijijini na mama yangu na asingeweza kumsaidia kumpikia chakula. Sijui unanielewa dada yangu. Msomi huyo unayemtaka wewe asingeweza kumpikia mama yangu chai, tena kwenye jiko la kuni lenye moshi mzito. Lakini mke wangu anamheshimu mama yangu na anampikia na kumfariji. Huyo msomi unayemtaka nimuoe asingepata muda wa kukaa na wewe wifi yake na kukusuka nywele. Angekupa hela ukasuke saluni. Huoni ufahari unapomletea zawadi ya dera akalipokea kwa moyo mkunjufu? Huyo msomi unayemtaka wewe, hiyo zawadi yako wala asingeitambua, kwani sio vazi la maana kwake. Kumbuka kazi ngapi anakusaidia huyu, anakulishia kuku zako pale unaposafiri. Yote haya ameyafanya kwa moyo tu, tena na upendo, na si kwa sababu ya umasikini wake. Anajali utu. Nilipougua alinihudumia hadi nikapona. Hata wewe ulipokuwa mgonjwa pia alikusaidia huyu, na alikupikia chakula, akakusafishia nyumba hadi ukaruhusiwa hospitali. Msomi angeacha ndio ujiulize, msomi angeacha kazi zake na kukufanyia hayo yote? Ni wachache wanaweza kufanya hivyo ikiwa tu wana hofu ya Muumba. Kufanya hivyo bwana si kitu kidogo. Atakupa excuse nyingi sana kwamba kazi zake zinambana asiweze kukusaidia. Halafu jua kwamba kutunza ndoa hakufundishwi shuleni, ni katika familia unayotoka. Unaweza ukawa msomi na ukashindwa kuilea ndoa yako. Nakusihi sana, piga goti kwa Mungu wako, umuombe msamaha, maana unakosea kumdharau binadamu mwenzako kwa sababu ya umasikini na elimu yake. Kwa hasira yake anaweza kukunyang'anya uzuri na utajiri wako, na hata mumeo asikuone wa maana tena.
Mnisamehe jamani, nimesikia. Kaka yangu, mama yangu, naomba mnisamehe. Na ninaelekea madhabahuni sasa hivi kuungama makosa yangu yote. Nimegundua nimekosea, basi na maisha yaendelee. Ninaenda kumwomba na Mungu anisamehe.